Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Ajali ya kusikitisha imetokea katika eneo la Kilindini, wilaya ya Micheweni, kisiwani Pemba, ikihusisha gari lenye namba za usajili KZU 290 mali ya kikosi cha zimamoto iliyogongana na lori la mchanga aina ya Fuso lenye namba za usajili Z432 KL na kusababisha kifo cha askari mmoja wa kikosi cha zimamoto na uokozi na wengine sita kujeruhiwa. Kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokozi Zanzibar, Rashid Mzee Abdallah, amesema jeshi hilo kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wameratibu matumizi ya helikopta maalum kwa ajili ya kuwahamisha majeruhi wa ajali hiyo kutoka hospitali ya Micheweni hadi hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa matibabu zaidi.
Kwa jina naitwa Kamishna Rashid Mzee Abdallah, ni mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Leo hii nikiwa katika mizunguko ya kutembelea vituo vyangu vya Unguja na Pemba, lakini leo tulikuwa Pemba, nimeanzia kusini, wakati tunaelekea kaskazini Kijichame, bahati mbaya njiani tukapata ajali, gari yangu iliyotangulia katika msafara ikapata ajali, na katika ajali hiyo tumepata majeruhi karibuni sita, pamoja tumepoteza kwa bahati mbaya askari wetu mmoja, na uharibifu mkubwa umetokea kwa gari yetu ambayo ndio ilikuwa imetangulia kwenda huko mbele. Lakini mpaka kufikia dakika hii tunashukuru Mungu tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wametuletea helikopta na tumeweza kuwahamisha wale majeruhi wote pamoja na mwili kuelekea Unguja makao makuu kwa ajili ya huduma za kiafya zaidi.
Amesema hatua hiyo ilichukuliwa kutokana na hali za baadhi ya majeruhi kuwa mbaya, hivyo kulihitajika usafiri wa haraka na salama. Daktari dhamana wa hospitali ya Micheweni Rashid Daudi Mkasha amesema mara baada ya ajali kutokea, hospitali hii ilipokea majeruhi na timu ya madaktari ilichukua hatua za haraka kuwapatia matibabu ya awali.
Timu ilishughulikia vya kutosha kabisa, wa kuwekea cannula, wa kufanya suctioning, wa kufanya open veins, kila shughuli zote ambazo kwa zinahitajiwa kufanyika za kiutaalamu zimefanyika katika mazingira ya hali ya juu. Kwa hiyo ni huyu mmoja ambaye kwa tayari alikuja ni maiti, lakini mpaka tumefanikiwa kuwasafirisha jioni hii wote majeruhi tumewasafirisha wakiwa katika hali ambazo kwa ni nzuri, wameshapa kuwa stabilized tayari. Kwa hiyo tunategemea inshallah, sisi kikubwa cha kusema ni kuwatakia majeruhi hawa Mungu awajalie wafikishwe kule kwenye matibabu ya hali ya juu katika hali nzuri, ili inshallah waweze kusave maisha yao.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.